Utaalamu unaotumika, teknolojia. Yako maeneo ambayo sisi kwenye teknolojia tulidhani hatumudu, lakini kumbe tuna uwezo mkubwa kwenye teknolojia ya kuendesha mitambo na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo bado ni fursa pia kwetu kuja kujifunza fursa hizi zilizoko ili tuweze kuzitumia pia. Lakini tumeona pia mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa na bidhaa ambazo zinazalishwa kupitia mazao hayo. Tulikuwa tunajua kwamba tuna uzalishaji mdogo sana wa sukari nchini, kumbe tuna viwanda vingi zaidi ya vile vitano sita ambavyo viko bara, lakini pia visiwani nako wanazalisha sukari. Na ndio kwa sababu sasa tunasema Tanzania hatuna shida ya sukari. Kwa hiyo fursa hiyo tunayo ndani ya nchi. Unapotaka kutumia sukari, sukari ya kuitumia inayozalishwa ndani ya nchi bado ipo na inatosha. Kwa hiyo tunayo mazao mbalimbali ambayo tunayo hapa. Wote mnakumbuka maonyesho haya tayari yameshazinduliwa. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo hapa jana, ameshazindua. Kwa hiyo baada ya kuzinduliwa sasa watu sasa wanapata fursa kuja kuwekeza na kuja kuonyesha bidhaa hizo. Tuna fursa pia ya kukaribisha viwanda kutoka nje ya nchi kuja kuwekeza hapa Tanzania. Moja ya wito wetu sisi kama serikali, sisi kama Watanzania ni ujenzi wa viwanda. Mataifa yote ya nje yaliyokuja hapa yameleta bidhaa zao. Tunayo fursa ya wao kuja kuzalishia hapa kwetu, kuungana na Watanzania wenye ardhi, wenye mtaji ambao unaweza kuunganisha na mtaji wa wageni wetu, wakaanzisha kiwanda na kupanua wigo. Kwa hiyo wito wetu sasa Watanzania ambao mnaweza kutumia nafasi hii kuweza kuunganisha nguvu na marafiki zetu kutoka kwenye nchi za SADC, huu ndio wakati mwafaka wa kuja kutambua nani anataka kuwekeza hapa kwetu, ili uweze tukuunganishe nguvu, tutengeneze kiwanda chenye uwezo mkubwa, chenye mtaji mkubwa na kuweza pia kuzalisha bidhaa na masoko. Yule partner au mwenzako ataweza kutafuta masoko ya nchi ambazo tayari amezifikia na nchi ambazo na wewe pia umetafuta masoko. Tukiunganisha tunaona kabisa fursa ya kuweza kupata masoko ya mazao yetu. Kwa hiyo maonyesho haya yanafungua milango mingi ya pia hata masoko ya bidhaa zetu. Kwa ujio wa wageni wakitamani bidhaa hiyo, sasa tutapata masoko kwenye nchi zao. Na moja kati ya jambo kubwa ambalo sasa tunataka, natoa wito kwa wafanyabiashara wetu, ni kuiuza hiyo bidhaa, kuitambulisha vizuri bidhaa ili iweze kununuliwa na nchi hizo kwa lengo la kufungua masoko. Tumeona tuna mbaazi ziko hapa, tumeambiwa soko lipo. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kupanua wigo wa masoko kupitia kampuni iliyoleta mbaazi na namna ambavyo mbaazi inatengenezwa katika mazingira tofauti tofauti. Lakini tumeona pia mazao yetu kama kahawa, pamba, tumeona tuna viwanda vya ndani na viwanda vya nje vimeanza kuja hapa kuja kuonyesha namna ambavyo wanatengeneza nguo kupitia bidhaa ya pamba, pamba ambayo tunayo Tanzania, kahawa ambayo tunayo Tanzania, tumbaku ambayo tunayo Tanzania na bidhaa zote. Kwa hiyo jambo hili kwetu ni fursa. Kwa hiyo Watanzania tuje tuendelee kutumia fursa hii ili tuweze kutafuta masoko ya bidhaa hizi ambazo tunazo.